Lukamba, hem niambie nini ambacho umejifunza kwa Shilole?
Kitu ambacho nilijifunza kwa Shilole, Shilole ni mwanamke mchapakazi, ni mwanamke ambaye haangalii nani anasema nini, nani anafanya nini, lakini anaamini kile anachokifanya, kwa sababu hata ukiangalia mwanaume wake ambaye naye ni photographer kama mimi, umeelewa, hakujali kwamba bwana huyu ni photographer au kitu gani, lakini akawa ni mwanaume wake na pia akastick kwenye kazi yake. Kwa hiyo mimi Shilole namchukulia kama superwoman, yeah.
Sasa bwana Lukamba, natamani uweze kushare na sisi. Kuna tukio moja Marekani kipindi upo kwenye tour na Diamond, tuliona baadhi ya mabodyguard kama walikutoa hivi. Illustration ilikuwa inahusiana na nini?
Ile situation ilikuwa wakati mimi napanda kwenye stage, yule bodyguard ni mtu ambaye tutoka naye kwenye stage, tutoka naye hotelini. Lakini alichokuja kunishangaza ni tuko stejini, alafu ni mtu ambaye baadaye Diamond wakati anamwambia nisogezee watu kwenye stage ambao walikuwa wamekaa karibu na VIP. Ghafla naye nikamwona naye mtu ambaye ananisogeza mimi, umeelewa? Mara ya kwanza alikuwa ananigusa, nikanamwambia bwana usinishike bwana, umeelewa? Wakati amenishika, wakati mimi naendelea kushuti, yeye akanichota, umeelewa? Akanivuta pembeni. Sasa mimi sikukubali kitendo kile, nikaona akasema ah, hii inakuwaje? Tuliletana vurugu vurugu kama dakika moja pale, ndio mpaka wakina Salamu wakaja, wakina nani, wakanambia bwana huyu ni videographer wetu, kwani inakuwaje hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye lakini jamaa mwisho wa siku akaja akaniambia backstage, akaniambia bro, I'm so sorry, nimefanya kitu ambacho sio sawa, lakini nilikuwa kazini. Na mimi nikamwambia bana it's okay, wewe uko kazini na mimi niko kazini. Ndio maana mimi nilikuwa nafanya kutetea nafasi yangu na wewe unafanya kutetea nafasi yako. Lakini wewe kwa upande wako uko sawa na mimi kwa upande wangu niko sawa. Kwa hiyo it's okay my brother. Utamwambia bana sawa sawa, ikawa ameisha iko hivyo.
Lukamba, natamani kujua kitu kimoja kwa sababu story ambazo zinazungumzika sana kusema Lukamba ni miongoni mwa watu ambao wanamsaidia Diamond kujaza show, maana shoti zako unazopiga hazina uhalisia na vile vitu anavyofanya Diamond. Je, ni kweli Diamond akiwa yupo nje ya nchi show zake huwa zinakuwa zinyomi?
Show zake zinajaza, lakini nipaswe kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anazungukwa na maadui wengi. Kila mtu anatafuta namna ya kutaka kuongea kitu ambacho sio sahihi, umeelewa? Lakini kiukweli kama hamna watu, mimi siwezi kufake bro. Kamera siku zote haifake. Kamera inachofanya inaona kile kitu ambacho kipo, umeelewa? Ila inategemea na engo zako wewe unafanya kitu gani, umeelewa? Lakini mimi sipo kwa ajili ya kusema ni fake kwa ajili ya kumuonyesha Diamond kama iko sana, lakini show zote za Diamond anazofanya na zinajaza vizuri na hakuna tatizo lolote. Na kama inatokea mfano kama show unaona labda watu ni wachache, inategemea kwa sababu kule kunakuwa kuna COVID, hizi restrictions za COVID, inategemea kwa COVID wanaweza kuwa wamepanga kwamba bwana watu wanatakiwa waingie watu 2000, lakini unakuta venue inaingiza watu la 5000. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima uone watu wamepelea, lakini ni maximum masharti yao walioweka kwamba bwana inatakiwa watu 2000, na kunakuta kuna watu wengine nje wapo wamekaa hawajapata nafasi ya kuingia ndani. So umeelewa? Kwa hivyo vitu ambavyo vinatokea kila siku yani kwenye show.
Niambie, mziki wa Bongo Flava kwa Marekani au nchi ambazo mmezunguka unauonaje? Game yetu imeweza kupenya kama hivyo kwetu ilivyopenya?
Kwa namna moja nyingine game yetu imepenya kupitia msanii wetu kiukweli. Ukichunguza sana msanii ambaye anapigwa sana ni Diamond. Umeelewa? Tuache kwamba yeye anafanya naye kazi, lakini kwa namna moja nyingine ni Diamond.
Tukiachana na Diamond, msanii gani mwingine?
Umeelewa? Kuna nyimbo nyingi nimeshazisikia. Nimeshasikia nyimbo ya Darasa, kuna nyimbo ya Alikiba. Kuna baadhi ya wasanii wengi wanapigwa sana, umeelewa? Lakini inategemea na state ambazo tutatembelea. Kuna state nyingine hawajui kabisa, umeelewa? Lakini kuna state nyingine unajua kwa sababu Marekani ni kubwa, umeelewa? Mtu kama Diamond anapigwa sana na wanajua nyimbo sana, baadhi nyimbo sana, nyimbo za zamani zile wanazijua, wanafanyaje. Supporting yetu sisi wa East Africa, wa Nigeria wanatushinda kwa sababu wao ni wengi. Sisi wa East Africa tuna tabia ya kuchukua mazoea kwamba si Diamond tu, mimi siwezi kwenda kwenye show yake, bora niende kwenye show ya Burna Boy. Umenielewa? Sisi wenyewe ndo tunafanya mziki wetu wa Tanzania usikue au wa East Africa usikue.
Okay.
Unahisi nini kifanyike ili tuzidi kushuhudia Bongo Flava ikienda mbali zaidi zaidi tu hata ya Nigeria?
Nafikiri wa East Africa tuwe ni kitu kimoja. Tusilete ile ubaguzi kwamba bwana huyu ni nani, huyu labda ni Khaligraph Jones, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu Diamond, kila mtu inapokuja in terms kwenye swala la East Africa, tupambane wote tuende mbele, kwa sababu wa Nigeria bro, kwenye show ambazo wa Nigeria wana show akijua hata Marekani kwamba anayekuja ni Mnigeria bro, huwa wanaambiana wote na wanafika stejini wote. Umeelewa? Lakini sisi wa Afrika tuna tabia kwamba niende nikamnufaisha fulani, hiyo ndio inatufanya sisi tufeli. Kwa hiyo sisi tukishikana, mziki wetu unafika mbali, kwa sababu ni mziki unaopendwa, alafu una test unique kabisa.
Lukamba, hii ni Disemba, tunamalizana na mwaka huu. Natamani kujua kuna tukio gani ambalo hutakuja kulisahau 2021?
Tukio la kuoa wanawake wawili. Tukio moja baya sana.
Yep.
Ni tukio ambalo kiukweli, to be honest, nimeisha kwenye maisha ambayo ya stress sana. Maisha ambayo najutia kwenye maisha yangu kwa nini niliwahi kufanya kitu kama hicho. Na sishauri mtu yoyote ambaye kwa age kama yangu kuamua kuanza mahusiano ya wanawake wawili kuoa, yani ni kitu ambacho sio sawa. Kwa sababu moyo sometimes ukiufuatisha lazima ukubali kitu kimoja, lazima ukubali kumuumiza mtu ili upende mtu, na huyo mtu aliyomuumiza akubali ili wewe nafsi yako, si umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimi niliishi kwenye stress karibia miezi 5, yani kila siku stress, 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 stress. Kwa hiyo ningekuwa ni mtu ambaye napenda ku catch mambo mpaka sasa hivi mimi singekuwa hapa nilipo mzee.
Upo active sana kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram.
Tuondoke tuweze sawa.
Unalizungumzaje swala ambalo amelisema Eric Omondi kuhusu amapiano na Bongo Flava?
Amapiano haiwezi kuua Bongo Flava, lakini wasanii wa Bongo Flava inabidi wajue kitu kimoja kwamba mziki wao wanatakiwa hata kama wanafanya mapiano lakini wa stick na kufanya mziki wao wa Bongo Flava, umeelewa? Unapokuwa una stick tu kwenye swala la mapiano mapiano mapiano, still unazidi kuwapa nguvu wa South Africa waonekane kwamba wao wanafanya ni kitu bora, kwa sababu sijawahi kumwona South Africa anafanya Bongo Flava kwamba Bongo Flava labda ime hits, labda imependwa na watu, labda kwamba wafanye kile wanachofanya. Lakini sisi tumekuwa ni watu ambao tunaipenda kuiga sana, kwa sababu tunataka kwenda na upepo kwamba bana sasa hivi amapiano na hits, kwa hiyo twende na mapiano. Tukichange unaonekana wewe sio msanii, mbona hujaimba mapiano? Akisio kweli. Tunatakiwa tu appreciate vitu vyetu tunavyofanya. Pia hata kama tunafanya mapiano, lakini tufanye mapiano, lakini tuendelee kustick na kile kitu ambacho tunakifanya ili tusipoteze uhalisia wetu sisi. Lakini inavyoendelea sasa hivi kila mtu anataka kufanya mapiano, yani kama vile Bongo Flava hamna. Hiyo nao ni kwa namna moja au nyingine inaharibu tasnia yetu, yani inafanya tushindwe kuonekana kama ni creativity, kwa sababu wa South Africa wametushinda, inaonekana kama wao ni creativity kushinda sisi. That's why wewe unafanya kitu ambacho wanakifanya wao. Ina maana kitu wanachokifanya wao ni kizuri. Umeelewa? Ina maana wewe kitu chako unachokifanya wewe bado hakijafika kwenye level ambayo wao wanatakiwa waige. Ina maana wewe ukiiga, it means wewe you are slave. To be honest, yani tunapoteza yani. Yeah.
Oh yeah. Okay, tunafahamu kwamba
Okay, Lukamba, huu ni mwisho wa mwaka. Tukikwambia ututajia top 5 za wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2021, kadi zako unaisupa kwa nani?
Tuanze na Mbosso, Diamond,
Okay. Usipite sana nyumbani.
Alikiba, Mario,
Okay. Okay.
kuna yule dogo mmoja anaitwa anaimba Nakubali, yule Nakubali si
Okay, Lord Music.
Lord Music.
Lord Music, Lord Music, Lava Lava, ni watu ambao wamefunga mwaka vizuri, yeah.
Okay. Kumekuwa kuna dramas za hapa na pale, tunaona katika mitandao ya kijamii, mara umetoka Wasafi au uko Wasafi and stuff like that. Clear hii.
Mimi sijatoka Wasafi na ndio maana unaniona bado nafanya kazi na Diamond na hata ukiangalia show yetu ya mwisho tumeenda Gambia, nilikuwepo. Ni ile tu namna tu ya kuona watu kwamba bwana, labda nimefuta bio, labda nimefanya hivi, ndio watu wanaamua kuamua maamuzi yao kusema bwana wewe katoka Wasafi kafanya nini? Hata nikitaka kutoka nasema, kwani kuna mtu ananizuia?
Hamna mtu ananizuia bro. Kuna kila mtu anafika, kuna time anaamua kufanya vitu vyake na anamekuwa anafanya, yeah. Hamna mtu ambaye anamfanya kwamba bwana wewe sasa unakufa hapa hapa, haiwezekani kitu kama hiyo.
Upo karibu na Diamond, eh? Na tumeona juzi kati hapa ametoa ngoma mpya unachezaji. Of course kwa upande wangu mimi na watu wengine wa karibu yangu wanaamini kwamba ngoma ni kali, lakini kumekuwa na tetesi kutoka kwa watu tofauti na comments tofauti, wanasema ngoma sio kali wala haijafanya poa. Unaisemeaje?
Ngoma ni kali. Mimi mara ya kwanza kabisa naisikia, mimi nilimwambia hii ngoma ni kali. Lakini kasumba inakuja kwa sisi wa Tanzania tunapokuja kupata testi ambayo ni mpya kwenye masikio yetu. Issue ni kwamba ni testi mpya kwenye masikio yetu. Alafu kuna ngoma, kuna target. Una target kwamba bwana mimi nataka wa Ghana, wa Zambia, watu wa Zimbabwe, wa Namibia, wanielewe kile kitu ninachokiimba. Wasielewe lugha yangu lakini waelewe melody zangu, waelewe twist zangu, waelewe vitu vyangu. Umeelewa? Sasa Watanzania ni watu ambao wanalazimisha kwamba kila siku mtu aimbe kwamba utanipenda kila siku. Bro, utanipenda ishakuwa ni zamani, huwezi kutoka. Ndio maana wakina Burna Boy wanajaribu, wakina Burna Boy, wakina Wizkid wanaimba vitu ambavyo ni international, ili ambayo hata kama Beyonce nani ataelewa. Beyonce hawezi kuelewa unaimba Kiswahili kitupu tu. Yeye kila siku tu unaanzaje naanzaje na unafanyaje unafanyaje, mtu akuelewe na unaimba kilugha. Sio, umeelewa? Kwa hiyo you have to twist. Sasa kwenye swala la kutwist kuna watu watakuelewa na kuna watu watakataa, kwa sababu ni sound ambayo iko mpya kwenye kichwa chao. Kitu chochote ambacho nakifanya ni kipya, watu wote watapinga kwa sababu hawajazoea kile kitu. Kwa ili uwafatishe, ukubali kufeli. Ili ufaulu lazima uwaaminishe kwamba hiki nilichokifanya mimi ni sahihi. Ndio maana hata ulivyoona, nafikiri kosa ambalo lilofanyika ni kwamba ile nyimbo ilitoka bila video. Kwa ukimwambia kwamba mtu huu ni mchongoma labda si unaukata ukatiki, mtu anaona kama umeniandikia maandishi ya kitoto. Lakini ukimwonyesha video kwamba namaanisha hiki ninachokifanya, ninachoimba ndio hiki ambacho kinaonekana. Kwa hiyo taswira ya picha inajulikana kwamba hiki unachokifanya, kumbe ndo hivi. Kwa hiyo ile ni ya watu kufanya, yani watu kuenjoy, kupati, kufanya nini. So umeelewa?
Lakini Lukamba Bigi ujue kaokota dodo.
Dodo gani hilo?
Diamond so si anaona Zuchu mjini sasa hivi kumekuwa kwa moto.
Usiniambie.
Ah, kwa ujue bwana, Lukamba.
Mimi sio msemaji wa familia na wala sio msemaji wa mahusiano yake. Kama ikitokea ni kweli, it's fine. Zuchu ni mtoto mrembo, unaelewa, ni mzuri, anavutia, mdogo wangu mwenyewe. Kama ikitokea ni unajua ni moyo, ni mtu kuamua, akaamua kuwa na mahusiano yake, akiamua ni mahusiano yao wao wenyewe, akiamua bana kwamba tumeamua kupendana, it's fine. Waache waendelee na mahusiano yao.
Wacha waoane.
Waache waoane.
Una kinyongo kabisa.
Cha nini blaza, mimi natembea naye Zuchu.
Kuna watu wananungunika, oh Diamond si hivi na hivi, jamani mtoto mdogo yule.
Mtoto mdogo ana miaka mingapi? Unajua Zuchu ana miaka mingapi?
Si hatujui wanazengwe hao.
Basi ka Google.
Brother?
Bwana, thanks for time.
Thank you bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.